Siku ya wapendanao kabisa, siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili. Sherehe ili happen kinoma, iliwaka mbaya mbovu. Tuliwakilisha kinoma, tulikuja, tulivibe, tulifurahi kwa pamoja na watu wapendao. Siku yenyewe ndio hii hapa. Sasa tulikuwa na kati ya mmoja wetu ambaye alitumbuiza kwenye hii shughuli yetu, ambaye atajitambulisha mwenyewe kwa majina. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Ni aje?
Mambo poa poa poa.
Naona ulitumbuiza pale kwenye stage kwenye siku ya My Brothers ya K Mpole, uli vibe kinoma noma na mashabiki na nini, uli bang bang. Unaizungumziaje hii siku binafsi yako?
Kwanza mimi naizungumzia fresh sana, nimeipokea. Brother kafanya kitu kikubwa Mpole ambacho watu wengi Mbinga hawajawahi kufanya. Pia imekuwa kama inatupa pia nguvu kwa sisi wasanii wa Bongo Flava, kwa sababu yeye ni msanii wa BongoMovie, amefanya kitu kizuri na sisi kimetupa nguvu pia.
Je, unatamani afanye tena?
Mimi natamani pia afanye tena na tena, hata pia kwa sisi wengine tuna moyo wa kufanya, kwa sababu pia nimeona mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Ni
Kitu gani umevutiwa nacho kwenye hii shughuli?
nasema
Kitu gani umevutiwa nacho kwenye hii shughuli hasa hasa umevutiwa nacho sana kwenye hii shughuli ni nini?
kitu ambacho nimevutiwa nacho kwenye shughuli kwamba kitu cha kwanza watu wameitika. Yani unajua kuna ile watu Mbinga wanasema msanii wa nyumbani akiandaa kitu mwitikio unaweza kuwa mdogo, lakini nilichokipenda watu wa Mbinga mashabiki wapo wamejaa. Kitu ambacho nimekipenda hicho namba moja, watu wamejaa, wameitika, nimekipenda.
Je, tutarajie hivyo na kwa wasanii wa Bongo Flava?
Mambo yatakuja tu mazuri, tutarajie pia. Tumepata nguvu na sisi ya kufanya kitu kama hicho.
Tutarajie na wewe ukifanya hivyo.
Tutarajie, hata mimi naweza kusema nitafanya.
Shukrani sana kaka, shukrani sana.
Asante sana.